Bana, hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, kama unavyotazama mashabiki ndo hao wanazidi kuchukua video mbalimbali wakitazama hali ilivyo ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi watu mbalimbali. Benjamin Mkapa Stadium, hapa ndipo patakapoamua Simba anaweza akatangulia hatua moja kwenye hatua ya nusu fainali au vipi, atajididimizwa leo na Al Ahly. Yote yatajulikana baada ya mchezo wa leo utakaoanza majira ya saa 3 kamili. Lakini mchezo kama Simba watafanya vizuri, wataweza kujiweka katika nafasi nzuri, watakuwa wamefanikiwa kutanguliza mguu mmoja mbele wakisaka tiketi ya kushiriki michuano hii hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza. Lakini pia uwanja huu wa Benjamin Mkapa umekusanya mamia na maelfu ya watu ambao wanajiandaa katika kuhakikisha kwamba wanasogea eneo hili kuja kushuhudia mtanange huu wa Simba dhidi ya Al Ahly. Simba ni wenyeji wa mchezo huu, unachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika michezo yote ambayo Simba imecheza na Al Ahly hapa uwanjani, Simba imefanikiwa kushinda, lakini mchezo mmoja tu ndio ulioamliwa kwa sare, ambapo Al Ahly si Simba, Al Ahly ambao aliibuka na ushindi. Shamra shamra hapa uwanjani ni nyingi sana na makundi mbalimbali, mashabiki wa Simba wengi, lakini mashabiki wa Yanga nao wamejitokeza. Kuna mashabiki mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, magari wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali. Tawi la Simba Dodoma wapo hapa, lakini bila kusahau Simba Sports Club wa tawi la kutoka kule Goma Mwanza, watu wapo mbalimbali kutoka Makambaku, bila kusahau watu wa Mafinga tawi hili la Simba na mengine mbalimbali ambayo yamefanikiwa kufika katika eneo hili. Ni mashabiki hawa wazalendo na wapenzi wanaopenda soka la mpira wa miguu, wana uchungu kweli. Ukiona watu wanatumia hela zao nyingi kusafiri kwa ajili ya kushuhudia mechi, jua kwamba ni mapenzi makubwa sana kwa mpira wa soka ambao kila siku unazidi kukua au kuwa na thamani zaidi na zaidi. Mashabiki bado wanazidi kumiminika hapa. Nikukumbushe tu kwamba bado ni mapema, lakini saa 3 kamili ndio mchezo utaanza rasmi, Simba dhidi ya Al Ahly Sports Club kutoka kule nchini Misri. Dunia imesimama, dunia Afrika imetupa macho yake huku, lakini sehemu nyingine tena ambako michezo hii inaendelea. Nakwambia kwamba ni hatua ya kujisaka nusu fainali kwa klabu za Tanzania, yani Simba na Yanga. Leo wakianzia Simba, kesho ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo utachezwa hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia J5 TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Hapa ndio senta yetu, makao yetu makuu, lakini tunakufikia popote ulipo na habari zote za mikoa yote Tanzania na dunia nzima kwa ujumla unazipata kupitia YouTube yetu, channel hii ya J5 TV. Endelea kuwa nasi, nikutakia wakati mwema, bado tupo hapa. Bye bye. Na mtazamaji wa J5 TV, tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na hapa pembeni yangu tunataka tusikie maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja huu kuja kutazama mtanange mkali kabisa, Simba wakiwakaribisha Al Ahly katika uwanja wa Machinjio, uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Lupaso aka. Na ndivyo hapa tunataka kusikia shabiki wa Simba na wa Yanga wenyewe wanaita Solidarity Forever katika kuelekea kuisaka nusu finali. Nikukumbushe tu kwamba timu zote mbili za Tanzania zimefanikiwa kufuzu katika hatua hiyo ya robo finali. Wote kwa mara ya kwanza Tanzania imefanya maajabu ya kwanza kabisa kuingiza timu zote katika hatua ya robo finali. Naitwa Meso Eliud, nipo na mashabiki wa Yanga na Simba. Tuwasikilize kitu gani ambacho wanakitazama kuelekea mchezo wa leo. Karibu sana.
E bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete London, shabiki namba 1 wa klabu ya Young Africans, mabingwa mara 29, so far so good, mara 30 mwezi wa 5, mwezi wa 5 wa 4 tunaenda kutangaza. So leo tupo kwenye jambo la kitaifa, jambo kubwa la kimataifa. Na unavyozungumza Simba Sport, unavyozungumza Young Africa Sport Club, unazungumza mambo makubwa, mambo sahihi kwa wakati sahihi. So nataka niwaambie ndugu zangu, leo hamasa zilikuwa mwisho jana. Maneno maneno, propaganda, si Mamelodi si Ahly ilikuwa mwisho jana. Leo tunaliendea jambo na tunaliendea jambo tukiwa na morali kubwa, tukiwa na confidence kubwa. So nataka niwaambie wana Msimbazi, leo whatever itakavyokuwa, lakini mimi kama shabiki wa Yanga nasema hivi, aliyejiandaa vizuri ashinde mechi, mwenye wachezaji wazuri ashinde mechi, ambaye ana confidence ya kuendea mchezo ashinde mechi. Kwa mimi leo nimekuja Palupaso kuhakikisha aliyejiandaa vizuri ashinde nini? Ashinde mechi, kwa sababu mimi siwezi kuzungumza nani ashinde au asishinde, kwa sababu umeshazisikia provocation za kwao dhidi yetu sisi, jinsi wanavyotuprovoke dhidi ya Mamelodi mpaka imeshafikia. Mimi nasema hivi, nawapa positive wapinzani wangu. Kwa sababu gani? Hawa ndo wamehype Mechi ya Yanga kuwa kubwa zaidi kwa sababu ndio watu ambao wanaizungumzia mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba hawa mimi leo nimekuja kwa support kwa sababu kitu kimoja, wameihype mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga imekuwa na content kubwa, mechi ya Yanga imekuwa na jina kubwa, ndo mechi ambayo inaonekana Afrika nzima. Yaani ukiangalia mechi kati ya Ahly na Simba inaonekana si chochote, ni mechi ya kawaida. Ukiangalia TP Mazembe dhidi ya Petro Atletico ya Diangola ya Rwanda inaonekana si chochote. Ukiangalia kuna mechi kati ya AS Tunis dhidi ya Mimosa inaonekana si chochote. Kwa hiyo nataka nikwambie Mamelodi dhidi ya Yanga ni mataita, kwa sababu ukiangalia mfumo tunacheza mfumo mmoja. Ukiangalia quality ya wachezaji, ndio maana msemaji wetu alisema 90% ya wachezaji wa Yanga wanaweza kwenda kuingia kwenye kinini, kwenye kikosi cha Simba kwa cha Mamelodi. Kwa sababu gani? Ya quality. So nataka niwaambie kitu kimoja kaka, leo tumekuja hapa kuhakikisha, kwa sababu ukiangalia tuje kwenye uhalisia, umeona, tuje kuna uhalisia na ukweli. Ukweli ni kwamba Simba ana, na ndio maana nimekwambia nasema kuna uhalisia na nini na ukweli, truth na reality. Ukweli na uhalisia. Ukweli ni kwamba Simba Sport anaweza akashinda mechi ya leo, lakini uhalisia kaka ni mdogo, kwa sababu ukiangalia quality ya wenzetu hao, wenzetu wa Arabu na Simba ni two thing different, ni vitu nini tofauti. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kaka, leo tumekuja kumsupport mtani ashinde. Maneno maneno, propaganda tuziache pembeni. Mimi ni mzee wa kuprovoke. Mimi ingekuwa ni ligi hapa nisingezungumza maneno haya. Ndio mara ya kwanza tangu nizaliwe, na hii mmenilazimisha nizungumze hivi kwa sababu mimi siwezi, niliapa kuto kumsupport huyu mtu hata kwa bahati mbaya, lakini so far so good. Tupo kwenye jambo la kimataifa, waziri amezungumza, mheshimiwa rais amezungumza, tuwe pamoja na tunapoliendea jambo tuungamane, kwa sababu tumefanya hivi ndani ya miaka 60 kupokea wageni, lakini imefikia hatua tukiishia robo finali na kuishia makundi. So tuungane, tujaribishe hata kwa hii miaka mwaka mmoja huu tujaribishe basi, tuangalie je tutafika wapi. Ndio maana ya solidarity together, si ndivyo? Kama forever, whatever itakavyokuwa.
Solidarity forever.
Kwa hiyo nataka nikwambie tujaribishe kwa mwaka huu, tuungane, tuangalie nini matokeo yake tutapata. Kwa hiyo inaweza katokea Simba kaenda au Yanga kaenda, au sisi sote tukafanyaje tukaenda. Ikitokea tumeenda wote, ndugu yangu, Umwana Fwite Sande Salauya, ikitokea nimempata huyu nusu fainali au fainali, ndugu zangu, kile kisago ambacho nilimpa tarehe 5 mwezi wa 11 itakuwa mara mbili yake. Lakini kwa leo today namuombea ashinde dhidi ya Al Ahly, japokuwa Al Ahly yuko vizuri na aende tukiwa pamoja. Kama wataanza maneno maneno ya kuongelea Mamelodi, tutabadilika sasa hivi, tutakuwa wa blue. Kama naitwa Kefa Chengula from Makete Aflani, mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Hongera sana.
Yanga ni bingwa back to back. Saruti.
Kweli wewe mchaka mchaka. Eh bwana kwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umemsikia mwenzako huyo anataka kukimbia alafu.
Asubiri hapa. Na nimemsikia. Unajua nataka nikwambie hii mechi ya leo sisi tunaitaka Simba Sports Club. Kama mimi Mwarabu mweusi naongea kwamba hii mechi nitaongea, kuna baadhi ya watu wataona da huyu kama analopoka. Sawa eh? Wataona kama analopoka. Hii mechi ya leo Simba tunashinda goli 4.
Goli 4.
Goli 4 zipo.
Kwa nini mzee?
Tumejipanga, tuko imara, yani kwa kila kona kwamba ushindi leo ni goli 4. Ndio maana natembea kifua wazi, nimekodi Masai ni mlinzi wangu, kwamba najitapa kwamba na uwezo.
Umejiachia vizuri.
Na nimejiachia na naweza
Kwa kiwango kile cha Simba nafasi ya 3 ligi kuu.
unajua Simba akishaingia unasema kwamba ni tuko nafasi ya tatu, ni kweli. Si Simba tukishaingia kwenye kila ubingwa, sawa Simba inakuwa Simba ni mtu mwingine kabisa. Tukiwa huku ndani tunakuwa tuko kiwango chetu cha chini sana. Lakini ukisikia Simba yupo kwenye kila ubingwa, I say Simba anakuwa mtu mwingine sana. Nilifuatilia rekodi Simba mara ya mwisho kuingia nusu fainali ilikuwa mwaka 74, sijazaliwa. Mpaka leo tunaongea hii 2024 ni miaka 50. Ni mara yangu ya kwanza kwenda kuiona Simba kuingia nusu fainali ni leo. Endapo leo kama sijashinda, naomba mpira ukiisha, waandishi wa habari nitafuteni, nitakupeni 200,000.
200,000 kweli mzee wewe mchongo?
Natoa mimi 200,000. Sije mimi ahadi zangu zote nikiahidi. Mimi ni ukweli, nilishawahi kuahidi mwaka jana, ni yule shetani wa Yanga nilimwambia na mwenzio Topolo.
Ahadi zako ni kweli?
Ile mechi wameenda Tunisia, nilisema Yanga kama ikishinda nitawapa 800,000. Huyu Masai anayo clip, niliwapa kiasi cha 800,000, waligawana.
Bana kaka.
Yeah.
Lakini kwa unavyotazama nyie mnacheza leo, wenzako kasema anaungana na wewe leo. Kesho wenyewe wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Vipi utakuwa nao?
Mama na serikali walisema kwamba tuungane, la kwetu liwe moja, lakini kwa mimi binafsi najitoa.
Kwa nini?
Kila mtu atabeba msalaba wa kwake mwenyewe. Mimi leo naomba Simba Sports Club tushinde zetu goli 4. Hii yani kama tunaongeongea watu wanachukulia kama masiala, lakini hizi goli 4 leo zipo hapa. Yani uzuri tushinde goli 4, tusiruhusu goli la ugenini. Na kuhusu na ulizungumzia kuhusu kesho, ngoja tumalizie.
Kuhusu kesho, malizia na kesho bana.
Kuhusu kesho, mimi nawaombea wazee wa South Africa Sundown watashinda goli 2-0, na nimewekea 70%. Yanga nimewekea 20%. Sare nimeweka 10%.
Bwana, hatari sana hiyo.
Nashukuru.
Mahesabu yamefungwa kwa staili hiyo. Naam, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga ambao nao wametambiana hapa wakiwa nje ya uwanja wakiwa wanafanya maandalizi hapa na pale kuhakikisha kwamba wanazama ndani kutazama mbungi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Majira ya saa 3 kamili uwanja utarindima, nyasi zitatikisika, nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni MS Eliud, endelea kuifuatilia J5 TV online. Tupo pamoja kukupa kile kilicho bora.